Kuongea na sisi.
Aya, ndugu zetu watu wa Chonyi, hamjambo? Wakilifi, Bwana asifiwe. Similani, Mjisimila, Malamazo, Mloganji, Mvula ya Mpevo, Bwana asifiwe. Basi mimi kwanza nataka tukubaliane. Mimi nimefika hapa kwa sababu mimi ni rafiki ya kaunti hii ya Kilifi na mimi ni rafiki wa mji huu wa Kidutani. Mimi nimekuja hapa mara, si ni kweli? Mimi najua hakuna wale waliofika hapa kama mimi, wengi wamekuja hapa tu kuomba kura. Ama kuna mtu amebeba chochote akalete huku kwenu? Si wale tu ni watalii na waombaji wa kura, na mtawaona hivi karibuni watakuwa wanajaajaa hapa wakitafuta kura, lakini siku ya kujenga Chonyi hawako. Tunaelewana? So mimi nimefurahi kufika mji huu siku ya leo. Asanteni sana kwa kutukaribisha. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Chonyi, hii safari tunayofunga ya kwenda hapa mbele, hii safari hatutaki kwenda bila watu wa Chonyi hapa. Mtakubali tutatembea pamoja? Mtakubali tutatembea pamoja? Mimi nataka niwaambie hivi, najua hapa Chonyi mambo ya njaa bado imekita mzizi. Watu biashara yao iko chini na vijana wengi hawana kazi. Ni kweli si kweli? Mimi nataka tukubaliane hivi, kuna mambo mengi tumefanya. Barabara tumejenga, tumeunganisha stima, tumejenga TTI, tumefanya yale mengine mengi, hata gari ya shule pale tulinunua, si ni kweli? Mimi nataka niwaambie hivi, sote tumeungana sasa kwa sababu lazima tuondoe siasa ya ubaguzi na ukabila na chuki na kutengana. Sawa sawa. Mimi najua wengi wenu mlipiga kura ya kitendawili ya ODM, si ni kweli? Na hii sisi tulikuwa watu wa Jubilee, si ni kweli? Lakini tumeamua wa ODM watoke, wa Jubilee watoke, tuungane sote pamoja kwa chama inaunganisha wanyonge wote, watu wa taifa lote la Kenya, chama ya UDA. Mnakubali tuungane jameni, pale kwa mahali ambapo tunaunganisha Wakenya wote? Hebu nione wale wanasema tuko tayari tutaungana. Hii Kenya kuna mazoea katika hii Kenya. Sawa watu wa Chonyi, kuna mazoea katika hii Kenya. Wale wadosi wametuzoea vibaya, eti wanatuambia saa hizi hawa vijana wengi hapa, vijana muko? Vijana muko? Mimi nataka niseme hivi, vijana wengi wako na certificate, wako na diploma, hata wengine wako na degree, lakini hakuna ajira. Ni kweli si kweli? Sasa wale wadosi wanasema ati hii ya vijana wasio na kazi, wachana tu na hawa wadosi, hawa watu ni watu wazuri, wachana hawa. So wanatuambia ya kwamba ati ya muhimu sasa Kenya, ati tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya Uchaguzi tutamalizana na ukabila, tutamalizana na madharau, tutamalizana na kiburi, ndio wajue Wakenya wote ni sawa na hakuna mwenye mkubwa kuliko mwenzake. Tunaelewana jameni? Watu wa Chonyi, mimi nimekuja hapa kama mwenzenu na nimesema kwa vyovyote hii Kenya lazima tuibadilishe. Sawa sawa. Na mimi ni mtu muungwana, nilimsaidia Raila Odinga mpaka akakuwa prime minister. Si ni kweli? Nimesaidia Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais. Ni kweli si kweli? Safari hii nimesema nitasaidia huyu mwenye hana kazi mpaka apate kazi, na huyu hasla mpaka apate kitu, na huyu wa chini mpaka awe kitu. Pale kuna makosa? Pale kuna makosa? Si mnasikia waungwana wananipaka majina mengi, mara wananiita mkora, mara wananiita mwizi, lakini mimi nataka niwaulize watu wa Chonyi, siku ile mimi nilikuwa nasaidia Raila Odinga, alikuwa anasema mimi ni mtu mzuri sana. Siku hiyo mimi nasaidia Uhuru Kenyatta, walisema mimi ni mtu mzuri sana. Leo nimesema wacha nimsaidie huyu mnyonge, nikawa mtu mbaya sana. Si hawa watu ni matapeli bwana. Hawa watu wawache hiyo bwana, wawache. Wawache. Kwani kuna mahali imeandikwa sisi tutakuwa na wasaidia wao peke yao? Safari hii tunapambana na huyu mwenye hana kazi, tumpatie kazi kwanza, na huyu biashara yake ni ndogo mpaka apate pesa ya serikali, tumuinue, tufukuze umaskini mashinani, sisi wote tuanze kupanda ngazi ya uchumi, kila mtu awe na pesa mfukoni. Mnanielewa watu wa Kidutani? Tunakubaliana? Na ndio nimesimama hapa leo niwaulize kwa unyenyekevu, tutembee pamoja ama ni aje? Tumesema tunaunganisha mahasla wote katika taifa letu la Kenya kwa chama ya UDA. Tunaunganisha kila mtu ambaye tunataka tutembee safari moja. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 UDA! Tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! So mnakubaliana na sisi kwamba tutatembea pamoja? Mtatupatia MCA ambaye anajua vile ya kuinua watu wadogo, twende juu pamoja. Mtatupatia mjumbe wetu wa kazi ni kazi. Gavana, mtatupatia Mama Aisha wa kazi ni kazi. Hebu nione wala wanasema tutatembea pamoja barabara hiyo. Vijana mko? Si mnajua nyinyi ndio wenye kuamua? Mko tayari kuamua? Mtaamua mahali ambapo mambo yenu itawekwa kipaumbele, ama mtaamua mahali watu watawapigisha kitendawili? Ile mambo yenu, eh? Tushakubaliana. Nimeambiwa na Mama Aisha ya kwamba kuna watu hapa wa bodaboda, lakini leo hata ingawaje sijakuja mambo ya bodaboda, lakini sitawaacha bure. Lazima nitawashughulikia. Sawa sawa. Lakini nitatafuta nafasi mwafaka ili nikuje hapa nishughulike na mambo yenu. Sawa sawa. Leo nimekuja hapa ili tusaidiane mambo yenu ya shule. Mimi nataka chairman wa shule yako wapi? Wapi mwenyekiti wa shule? Kuja bwana mkubwa. Na niko na kina mama, kuna mama hapa warembo. Bas, hii shule yako my friend. Hapa kuna shilingi milioni 1 ya saizi ya kujenga hiyo shule yako. Niko hapo, mpigeni makofi. Sawa sawa. Mimi je, upange hawa watu wengine wa boda boda. Tajipanga sio? Haya.